Mbalimbali. Kama mnavyofahamu, maji ndiyo moja ya bidhaa muhimu katika uzalishaji wa bidhaa mbalimbali viwandani, na tulikuwa na mkutano hapa na wenzetu kuzungumza nao kuhusu namna ambavyo watashiriki katika kulinda vyanzo vyetu vya maji, kwa sababu katika muundo wetu wa usimamizi wa rasilimali za maji, moja ya msingi mkubwa ni kushirikisha wadau. Wadau kwa maana ya watumiaji wa maji, na watumiaji wakubwa wa maji hapa Tanzania, ukiacha maji ya majumbani na kilimo, ni wenzetu wenye viwanda. Kwa hiyo tumekutana hapa kupitia umbrella yao ya CTI ambao ni umoja wao wa viwanda. Tumezungumza nao namna ambavyo viwanda vitashiriki vizuri katika kufanikisha ulinzi na uendelezaji wa vyanzo vyetu vya maji. Na vyanzo vya maji hapa Tanzania yamekabidhiwa mabonde ya maji ambayo yapo 9 hapa nchini, na ndiyo yenye majukumu na mamlaka ya kisheria kusimamia rasilimali za maji. Kwa hiyo tumekuwa na mazungumzo mazuri na kimsingi tumekubaliana kwamba viwanda vyetu vitakuwa vinachangia katika kulinda vyanzo vya maji, na namna mojawapo ya kuchangia ni vile ambavyo wataweza kutoa mchango kwa mabonde yetu 9 katika kazi hiyo muhimu. Tumekuwa na mazungumzo mazuri sana na wote tumekubaliana kwa pamoja kwamba kimsingi viwanda vitakuwa vinachangia na vimepaswa kuchangia kisheria huko nyuma, lakini bahati mbaya sheria hii ilikuwa haitekelezwi. Sasa tumekubaliana, tumetengeneza mazingira mazuri ambapo sasa viwanda vitakuwa vinatoa mchango wao kwa mujibu wa sheria na kanuni, ili kuhakikisha kwamba mabonde yetu haya 9 yanatekeleza wajibu wao mzuri wa kulinda vyanzo vya maji. Kama mnavyofahamu, kwa sasa duniani kote tuna changamoto kubwa sana ya kuanza kupungua kwa rasilimali za maji kwa sababu ya kuongezeka kwa idadi ya watu na mabadiliko ya hali ya hewa, ile wanaita climate change. Kwa lazima nchi zote duniani zimekubaliana kuongeza juhudi katika kulinda vyanzo vya maji, na namna moja ya kufanya hivyo ni kuwashirikisha watumiaji maji, na ndio maana sisi pia tunafanya jitihada hizi. Na mimi nataka kuchukua nafasi kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri kuwashukuru sana wenzetu wa viwanda kwa kweli kwa ushirikiano ambao wanatupa, kwa utayari wao na kwa kuona umuhimu wa nafasi yao katika kulinda vyanzo vya maji kupitia michango mbalimbali ambao watakuwa wanatoa, ile ambayo ipo kwa mujibu wa sheria na ile ambayo ipo kwa ajili ya kwa mujibu wa kanuni.
Nishukuru serikali na kwa kupitia wizara yetu ya maji, uongozi, kwa kutupa na kwa kweli nafasi ya kusikiliza changamoto ambayo tumekuwa tunakutana nazo katika kushirikiana katika jambo hili. Kama ambavyo amesema Mheshimiwa Katibu Mkuu hapa, kwa kweli tumekuwa na mazungumzo mazuri, na sisi kwa kweli kama wanaviwanda tumempa commitment yetu kuhakikisha kwamba sisi tunashirikiana na wizara yetu ya maji na ofisi zetu za mabonde, sisi kama wenye viwanda kushirikiana katika jitihada hizi za serikali za kuhakikisha kwamba tunalinda rasilimali hii muhimu ya maji ambayo kwetu sisi tunaitumia kama moja ya rasilimali muhimu katika uzalishaji wa bidhaa zetu za aina mbalimbali. Kwa hiyo kwa kweli, kwa kifupi, hayo ndiyo yalikuwa mazungumzo yetu ya leo.
Kuna maswali yote?
Asante, mimi naitwa Pendo Michael, ni mwandishi wa Azam TV. Nilikuwa napenda kufahamu, unasema wanachangia, mchango wao unakuja kwa namna gani?
Wanachangia kwa kupitia kulipa ada ambazo zipo kisheria kupitia mabonde yetu mbalimbali. Kwa hiyo unakuta kwa mfano kama ni vile viwanda ambavyo vipo ukanda wa Ziwa Victoria, ukanda wa Ziwa Victoria kule Mwanza na mikoa mingine wanalipa kupitia bonde letu la Lake Victoria. Vile ambavyo vipo Dar es Salaam hapa Pwani, wanalipa kupitia bonde letu la linaitwa Wami Ruvu, lipo makao makuu Morogoro, na ofisi yao mojawapo ni hii ambayo tunazungumzia hapa.
Mheshimiwa, nilikuwa naulizia kiwango ambacho wanalipa kama viwanda.
Kiwango ambacho wanalipa Wanalipa viwango tofauti tofauti kwa kila bonde, lakini moja ya mazungumzo ya kikao cha leo tulikuwa tunazungumza namna ambavyo unaweza kuwa na kiwango kimoja kwa nchi nzima. Kwa hiyo kuna mazungumzo tumekubaliana. Sasa baada ya hapo kuna hatua ambayo tunatoka hapa ni kwamba ni sisi katika ngazi ya serikali kwenda kuyachakata mazungumzo haya na kuyaingiza katika mfumo wa maamuzi, na tumshauri Mheshimiwa Waziri ipasavyo ili tuweze kufanya maamuzi. Basi tunashukuru sana, muwe na weekend njema. Asanteni kwa kuja.